Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni amedai kuna mipango ya serikali kumzuia aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kuwania urais mwaka 2027. Kioni ambaye alizungumza katika eneo la Keumbu, Kisii Kati, wakati wa mkutano wa wajumbe wa chama cha Jubilee, alisema washiriki wa Rais William Ruto wanapanga njama ya kuwasilisha mashtaka ya uhalifu dhidi ya Matiang'i mara tu atakapotangaza azma yake ya urais mwaka 2027, huku akiapa kuwa chama cha Jubilee kitasimama na Matiang'i hadi mwisho. Tazama.
Watasema Matiang'i yako na makosa sijui 28, 44, whatever number he is given, hiyo ni yao. Lakini hata wamweke jela, tutachagua ye. Yeah. Hello? Are you getting it? Hata wamweke wapi? Jela. Tutachagua yeye. Na sisi Jubilee tutasimama na yeye. Na tunasimama na yeye kwa sababu he is a person of integrity. Na yeye ni Mkenya. Ile mnataka kujua ni kwamba he is a national asset. Hii si mtu ya Kisii ati hapa Nyamira. This is a national asset. Sisi hatuna vita na wale wengine ambao wanasema wanataka kuwa marais. Lakini pia sikiza watu vile wanasema. Kwa sababu lazima watakupatia kura, wenye kura ni wao wanaongea. Na ukisikia wakisema maneno mingi ingine, wewe enda kwa hiyo ingine mingi ambao wanasema. Wachana na ile kichwa yako ilikuwa inakwambia.
Rais wetu wa taifa Mheshimiwa William Ruto, sisi tunakuomba vile tunaelekea uchaguzi wa 2027, hatutaki maneno ya vitina kwa wale wengine wanatafuta kiti ya urais. Hatutaki mambo ya kusikia kwamba ati mtu akisimama mnataka kumtisha. Apewe nafasi asimame. Watu wa West Mugirango, nataka niwaulize, mnakubaliana na mimi kwamba kijana wetu akisimamia kiti ya urais asitishwe?